Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya?
Senator of Homa Bay and a leader of the people of Homa Bay, that President Ruto is doing exactly what Raila Amolo Odinga would have done if Raila Amolo Odinga was president. Raila Amolo Odinga would have extended the SGR. President Ruto is doing it. Raila Amolo Odinga would have fixed Kenya Airways. President Ruto is doing it. Raila Amolo Odinga would have fixed the sugar industry. President William Ruto is doing it. Raila Amolo Odinga would have fixed infrastructure. Today, there are 250 kilometers of roads under construction in Homa Bay County. Another 250 kilometers under procurement. Raila Amolo Odinga would have done that. William Ruto is doing it. Raila Amolo Odinga would have looked at the entire nation. He would have built the 700-kilometer road from Isiolo to Mandera. William Ruto is doing it. Raila Amolo Odinga would have fixed the airport in Nairobi. Mr. President, have the courage to fix that airport, because Raila Amolo Odinga told us that is the right thing to do. William Ruto is doing everything that Raila Amolo Odinga would have done. Now that William Ruto is doing everything that President Oburu Oginga would have done, yawa jothurwa, kamit titimo nade? Kamit titimo nade?
So many people might not understand what we keep on saying, that the president has deliberately decided to develop and work with our people because they don't know. Yesterday we were in the deeps of Seme in a show called Asat, where a landing site is being built. The highest level of leadership they've ever seen was an MCA, but now the president landed in that same place. Now that one sent us to one thing and one thing alone. For this to continue as a region, we must stand out today and make sure that our president, William Samoei Ruto, comes back in his second term.
Na mimi nataka ni mshukuru gavana wenu huyu Gladys. Let me tell you, the people of Homa Bay, I work with many leaders, but it is rare to find leaders who put the interests of their people above their own positions. This Gladys Wanga Nyasuna, she does not throw her weight as a governor. She works as a servant of the people of Homa Bay. It is difficult to say no to Gladys because she asks with utmost humility, knowing very well that it is not her position that matters, it is the interest of the people of her county that elected her that matters more than her position. Na ndio sababu hapa Homa Bay stadium tumejenga, ni kweli ama si kweli? Paya tumejenga, ni kweli ama si kweli? Fish market tumejenga, ni kweli ama si kweli? Airport saa hizi tumetengeneza, tumeongeza runway, tunajenga apron, tunajenga terminal building. Ni kweli ama si kweli? Na kazi zile zingine nyingi ambazo zinaendelea hapa Homa Bay, it is because the leadership of this county put the interests of the people of Homa Bay ahead of their personal interests.
Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si Si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha. Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee. Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send-off of a man, a tribal bigot, mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi, my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Sijui kama tunaelewana Chwele.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.